Wanasemaga Arusha kumbe ile sio ile hata uje kichafu tu kwenye show, kumbe saa ingine unaweza ukavaa zako tu kidaslade.
Kidasladi ndo vipi mwanangu?
Si ile hata unaweza tu ukatoka zako tu na kiatu fulani ambacho ulikuwa hujatarajia kukivaa, alafu umekivaa saa hiyo.
Mwapa respect kwa kuja kwa support namna fulani. Kwa hiyo sio kwamba hatujaenda sehemu zingine, ila Eagle Crew ni machizi wetu kinoma yani. Kwa hiyo tumekuja kwa support yani.
Kwa manake hiyo brother mkubwa umeaminia. One love sana kwa machizi. Oya, njoo bana, njoo bana.
Yeah.
Ni aje mzee mzima?
Ya, mzuka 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 kama hela yote.
Sana, mambo yanaendaje?
Yana iko poa.
Ah, basi fresh.
Ndio.
Bana, tumeongea na wasanii kibao, tumeongea na baadhi ya watu wamerespect sana hii kitu unayofanya. Kama hivi unaona kina brother Moxini, wakina Maga V, Chata G yuko ndani ya nyumba.
Yes. Yeah.
Yuko Medusa. Medusa, naomba tuongee mwanangu kidogo. King Medusa. Sasa King Medusa, nataka niongee na wewe kitu kimoja.
Original. Baridi.
Unajisikiaje kwanza?
Baridi, baridi chali yangu. Unajua mambo ya chuga.
Unajisikiaje yani kuwepo hapa?
Mimi niko fiti, barida.
Ni mzuka? Ni mzuka?
Baridi. Baridi, unajua yenyewe baridi.
Tunakusubiria hapo juu.
Ikitokea hamna kwere.
Mbona iko live?
Kama kawaida ikitokea.
Lazima itokee, lazima itokee.
Na kiongozi huyu hapa tena anataka kundondosha wewe. Medusa mjamweka kwenye show.
Yupo kwenye listi, maana hii ni platform ya kuinua vipaji vyote vya jiji la Arusha mjini.
Yeah.
Sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe wetu kwenye society and kwenye jamii. Kwa hiyo Medusa amekuja, lakini anaandika jina anapanda, maana hii hapa tumechangiwa na wananchi wa kata hii ya Sokoni Wani.
Kwa hiyo maana yake hivyo tuamini kwamba Mike na Mike lazima mtu yoyote apande, na lazima kila Mike na mimi kila mtu apande.
Mike na mimi. Yeah.
Au sio?
Ni lazima
Oya Medusa, kiongozi si ndio huyu mwenyewe mwanaharakati hapo nakuaminia.
Yeah, man.
Vipi kwanza unajisikiaje hii hapi turudi pale?
Hii hapa ni barida sana babako.
Ni hatari.
Hatari kinoma.
Naomba nipe mistari minne, mimi sitaki kuongelea sana.
Yeah. Heshima ya Afrika imetoka kwa Rastaman, kwa Mababiloni wameanza choke yam. Africa stand up, upendo umeendelea. Babylon akiza Rasta smoke. Babylon tumewapiga down. Yes, a sugar man, the bomber natural scorpion man, Tarza Africa. Medusa.
Ya, bana, Medusa umeua sana. Kwanza yenyewe amepiga ngoma la Kiafrika ile, unasikia Afrika sijui nini na nini. Oya, one love. Sasa ndugu kiongozi, si unaondoka naye huyo?
tunaye.
Basi imeisha hiyo. Bana, mtangazaji wako wa Chris Media, Yaman.
Labda cha mwisho tuambie hivi, tunamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atuangalie sisi wasanii wachanga. Tunamwomba Paul Christian Makonda, tena tuko kwenye jiji lake, aangalie sisi wasanii wachanga, maana sisi tumekuwa tukitumika.
Sema ngoja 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 kwanza hapo kiongozi. Ila vijana wengi ndo wanaharibugi hizo movement. Unawaambiaje kwa sasa hivi, kwa hichi kipindi cha sasa hivi hapa Mike na mimi?
Mike na mimi, sauti yako ina thamani. Ni kwamba hivi, vijana walikuwa hawajaelimika hapo mwanzoni, lakini sasa hivi Arusha ni shwari, Arusha imeelimika, na hapa tunapinga madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia pamoja na wizi.
Yeah man.
Yaani tunahakikisha jamii yetu inakwenda kwa kasi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi poa.
Tunachokiomba ni hichi, ni kwamba watusapoti, tufanye tamasha makubwa, wasiangalie watu wenye vitambi vyao wanaenda ofisini pale wanachukua hizo tenda, alafu baadaye wanatuimbisha si bure, tunarudi nyumbani hatuna chochote. Tuna familia, tunasema tunawapenda na tunawashukuru sana wakazi wa kata hii ya Sokoni Wani, mtaa wa Lolovono, wamejitolea bega kwa bega, na pia tunawashukuru wale wote tuliowapelekea barua alafu pia hawakuzijibu. Nao ni familia, tuko pamoja. Chao.
Bana kiongozi, ngoja nikuache ukaendelee na majukumu mengine huko. Yeah. Nani sijamuona hapa? Nani sijamuona? Hey! Oya, ukisikia nishushe.
Kituo.
Kituo ni wapi?
Kituo unaelewa?
Oya.
Yeah.
Sikia, oya, ni aje?
Kinyamwezi.
Mzuka. Naona umeng'aa, kumbe wanasemaga Arusha kumbe ile sio ile hata uje kichafu tu kwenye show, kumbe saa ingine unaweza ukavaa zako tu kidaslade.
Dasladi ndo vipi mwanangu?
Si ile hata unaweza tu ukatoka zako tu na kiatu fulani ambacho ulikuwa hujatarajia kukivaa, alafu umekivaa saa hiyo. Ni aje lakini?
Maana Kinyamwezi.
Mzuka.
Fresh sana mwana.
Mwanangu tuko live hapa Dream Media.
Tunataka tuongee, tumeona vibe lako hapo, umetoka kushuka sasa hivi hapo kuperform. Mzuka gani umefeel leo kuwepo hapo?
Hamna kitu kizuri kama kufanya kitu na machizi ambao unaishi nao hood kama hivi mtaani. Uhalisia mwanangu. Kwa hiyo ni vibe la ukweli, sio kimbea. Hamna kuedit mambo hapa.
Hiyo haina kuedit kweli. Ila Masela, unataka kuambia nini kwamba tumeona hii kitu leo alafu kesho tuikute haiko?
Haiwezekani. Watu wawe smart. Watu wabidi wa play smart. To play smart, fanye vitu vizuri kama hivi. Kusiwe na bad energy.
Hashpapi sana mwanangu Lacha Boy. Hashtag ni kubwa, nishushe kwa Lacha Oysterbay bana.
Alafu kitu kimoja, hao Eagle Crew, hao machizi wa Eagle Crew. Much love sana, wameua. Sound kali, muziki mzuri.
Ya man, stage kubwa. Alafu tumeona kuna Kenti leo, yani unajua sijawahi kuonaga show ya Karakana kuna Kenti. Inaitwa?
Mike na mimi.
Yeah.
Mimi kama mwandaaji.
Okay, basi poa mwanangu. Nyuki MC. Bana, ndo kama hivyo, haya ndo matukio yote ambayo umeona yamefanyika leo katika Karakana. Bado ma MC kibao hawaja perform, bado akina Magavi bado hawaja perform, bado muda unazidi kwenda na tuna kibali na tuko na kiongozi mkubwa wa utamaduni. Kwa umesema? Okay, poa. Okay bana, mimi naomba nikuachie tu hapo hapo kidogo,